Kwa kweli ni msiba mzito kwa kila Mtanzania, anaona kabisa kwamba kuna kitu kimepungua kwa kipindi hiki, lakini cha kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi ni kwamba tuendelee kushikamana kama ilivyo kawaida yetu, na tuvumilie na tuwe na subira katika kipindi hiki chote cha siku 21 za majonzi na siku zingine. Tunapotaka kuongea, kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana. Kwanza amefanya mapinduzi katika miradi mikubwa ya kimkakati ya maendeleo, ambao miradi hiyo ndio iliyoingiza taifa hili katika uchumi wa kati, na tunaamini kabisa kwamba huko tunakoenda hata ule uchumi wa kati utakuwa ni ule uchumi wa kati wa juu, kwa sababu miradi itaendelea kuzalisha na kila kitu. Na amekuwa akitumikia wananchi bila ubaguzi. Na ushahidi ni kwamba hakuna wananchi waliokuwa wakilalamika kwamba labda kanda hii imeonewa au rangi hii au dini hii. Tumeshuhudia hata akijenga na kuzindua misikiti licha ya kwamba sio muumini wa hiyo misikiti. Ni ushahidi mwingine kwamba hakukuwa na ubaguzi. Kwa mimi ninachowaomba Watanzania, viongozi na wananchi kwa ujumla, tukitaka kumwenzi vizuri marehemu hayati Magufuli ni kuendelea kusimamia ile misingi aliyokuwa nayo na kuhakikisha kwamba inaendelea kama ilivyo, yani tusirudi nyuma. Tuendelee kutatua kero za wananchi kwa bidii ile ile na ikiwezekana hata kuongeza zaidi, na katika kutatua hizi kero zao tufanye kwa hekima na kwa weledi na kwa kuwahurumia. Lengo na madhumuni ni kutafuta maendeleo na kupunguza umaskini miongoni mwa wananchi na kupunguza migogoro ili amani iendelee kutawala. Kingine ni kuhakikisha kwamba mapato yanaendelea kukusanywa kama ilivyokuwa na kusanywa mapato ya serikali kwa maana ya kodi kwa utaratibu wa sheria inavyotakikana bila kuonea mtu, lakini bila kupunguza kasi. Kubwa kuliko yote kwenye hiyo kodi ni kule kwa sasa kwenda kwenye matumizi. Matumizi yale yakishakuwa sahihi kama ambavyo yanafanyika sasa hivi na kukishakuwa hakuna hata walakini, hapo tutakuwa tumemwenzi vizuri sana. Mi binafsi namfahamu Mheshimiwa Rais Magufuli kama mtu mpole. Watu wanashindwa kutofautisha misimamo na upole. Mheshimiwa ana misimamo mikali, kwa maana kile anachokiamini ndio kinachotekelezwa na kile ambacho mmekubaliana kitekelezwe anakisimamia kwa nguvu zote. Hapo ndio tunasema misimamo mikali. Lakini kwa huruma tu kwa wananchi, hasa wa chini, hata sisi watumishi wa serikali, ana huruma sana. Mimi binafsi naweza nikasema, sisemi tu ni bahati, lakini niseme nimepitia naye vipindi vitatu vya kazi yangu. Kipindi cha kwanza nilienda pale Ikulu Dar es Salaam mwaka 2016 alivyoniteua kama mkurugenzi wa jiji la Arusha. Na wakati ananiteua kama mkurugenzi wa jiji la Arusha, baada ya hapo niliambiwa nikasimamie sana ile migogoro ya ardhi iliyoko ndani ya jiji la Arusha pamoja na mapato na kuwahudumia wananchi. Lakini miaka miwili baadaye, yani mwaka 2018, Mheshimiwa mwenyewe aliniteua kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambaye ndio mtendaji mkuu wa ile tume. Na pale nilikaa, nilifanya kazi vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye anatoa maelekezo kwa kukusikiliza, licha ya kwamba wewe ni mdogo, sio kwamba anatoa amri, anakusikiliza afu ndio anakupa maelekezo, na ukimpa mrejesho anafurahi na kama umefanya jambo zuri anakupongeza hapo hapo, kama umekosea anakuelekeza cha kufanya na maisha yanasonga mbele. Hakuwa na majungu. Hakuwa na majungu kwa maana kama akiona kuna mtu ndio amekosea, huyo mtu anaitwa mbele yako, kama mnarekebisha mnakwenda mbele. Haikuishia hapo. Mwaka jana, mwaka 2020 mwezi Julai, akaniteua tena kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambao hata sasa hivi napoongea niko nyumbani kwangu hapa katika nyumba ya mkuu wa wilaya ya Rombo. Sasa ukiangalia teuzi zote hizo tatu nimezipata kwenye mikono yake. Kwa hiyo naweza nikasema ni miongoni mwa binadamu ambao nilikuwa na bahati naye kwenye uhai wake, kwa sababu hakuna yani sifahamiani naye nje ya kazi hata siku moja. Ni kwenye kazi tu, akiona tu unafanya kazi vizuri anakuambia. Hata nilivyokuja Rombo alisisitiza vitu viwili kwamba magendo kule ukayadhibiti na dhuluma, na akawa ananipa moyo akaniambia nina uhakika unaweza. Sasa naweza nikasema na mimi ni moja ya watu ambao Msiba huu umenigusa kuliko kawaida kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ananiamini, lakini sasa Mwenyezi Mungu ambaye ndio ametuumba sisi wote na hiyo dunia na hata yeye ndio aliyomuumba, akiamua jambo lake lifanyike, litafanyika kwa wakati anaotaka na kwa staili anayotaka. Kwa hiyo yote ni ya Mwenyezi Mungu na lazima tumshukuru, na tunaamini kabisa kwamba kila linalofanyika Mwenyezi Mungu ana makusudio yake. Nampongeza sana aliyekuwa makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa hivi tayari ameshakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu. Mimi niseme sina shaka hata chembe na mama huyu, kiongozi wetu mkuu wa serikali. Kwanza nampongeza kama mwanamke wa kwanza Tanzania kupata vyeo hivyo viwili vya juu, yani kuanzia makamu wa rais mpaka kuwa hatimaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote ni mipango ya Mungu. Lakini kitu ambacho labda wengi wakijui, yule mama ni shupavu sana. Yaani usije ukamwangalia tu kwa sura, huyu mama ni rais wetu, ni shupavu, na mimi namwamini. Kwanza kama angekuwa sio kiongozi mzuri, maana hata rais aliyopita angeharibikiwa, kwa sababu huu ndio mshauri wake namba moja. Yaani ndio katika washauri wakuu Tanzania nzima, mshauri mkuu wa Mheshimiwa Rais anakuwa makamu wa rais kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mema yote ina maana yaliyofanyika, yeye ndo alikuwa wa kumshauri rais. Utulivu wote tunaoona huu, amani inayoendelea kutawala, upendo huu wa Tanzania ambao wanayo, na hizi sifa zote tunazozitaja kwa Mheshimiwa Rais na kwa Tanzania wengine na viongozi wengine, maana yake kwa asilimia kubwa ushauri wake ndio unaofanya kazi katika nchi yetu. Sasa ule mshauri mzuri leo ndo amekuwa rais wa nchi. Wao unatarajia nini hapo? Maana yake hapo ni kwamba tutakuwa na mtu mwenye uzoefu sana. Uzoefu kwamba kafanya kazi na rais huyu ambaye amefanikiwa katika malengo yake, rais aliyopita marehemu. Kwa hiyo sasa huyu aliyokuwa nyuma yake kumshauri kwa kila jambo na kupanga naye mikakati na namna ya kuitekeleza, huyu sasa ndio amekuja kuwa rais. Maana yake atakuwa ni mtu mzoefu, lakini pia harudi nyuma tena kuangalia angalia, anaendeleza pale tulipoishia, anazidi kusonga mbele kwa kasi kubwa zaidi, na inawezekana na ndivyo ilivyo. Mimi ndio ninachokiona na ninachokiamini kwamba tutakuwa na kasi kubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba taifa linapata maendeleo yake kwa haraka, na uaminifu utakuwepo na uadilifu utakuwepo. Na kwa kweli mama ni mwadilifu, ni mchapakazi, na ushahidi kwamba ni mwadilifu na mchapakazi na mtu anayeaminika, ushahidi ni Mheshimiwa Rais mwenyewe aliyopita. Amezungumza mara nyingi sana, sio mara mbili wala tatu, kwamba anamwamini sana Mama Samia Suluhu Hassan ambaye sasa hivi ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunachotakiwa kufanya ni kumpa support, ni kumsaidia na kumshauri na kufanya kazi kwa bidii ili naye awe na nguvu zaidi ya hii aliyokuwa nayo sasa hivi, kuona kwamba taifa kweli linasonga mbele. Kwa tukimsaidia sisi kama Watanzania kutimiza zile ndoto ambazo ameziweka, ambazo ndio hizo hizo ndoto za serikali na ndio ndoto za chama kinachotawala, Chama cha Mapinduzi, kwa maana utekelezaji wa ilani vizuri, basi tutakuwa sio tu kumpa nguvu, lakini hatimaye matunda yataenda kwa Watanzania wote na taifa kwa ujumla kwamba litakuwa limesonga mbele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.